Historia inavyoonekana katika jiografia ya Mbeya mji ulianzishwa katika sehemu zinazoitwa bado Uhindini, Uzunguni na Majengo. Mji ulipangwa kufuatana na kawaida ya mji wa kikoloni ya Afrika Mashariki kuwa na sehemu tatu. Uzunguni ni sehemu ya nyumba za wazungu na karibu na Uhindini ni mtaa wa biashara uliokuwa hasa mkononi mwa wafanyabiashara wenye asili ya Uhindi. Ofisi za serikali, polisi, mahakama, uwanja wa mpira wa miguu itwao Sokoine. Majengo kama sehemu kwa wafanyabiashara wa Afrika na familia zao. Kanisa Anglikana lilikuwa dhehebu rasmi la Uingereza, lipo chini ya Uzunguni na karibu na ofisi za kiserikali. Kanisa hilo ni jengo dogo kwa sababu lilipangwa kwa kundi dogo la maafisa na wafanyabiashara pamoja na wakulima wa Uingereza wa Mbeya. Kanisa la Moravian la mjini ambalo ni dhehebu la Kikristo asili ya Mbeya liko kata ya Majengo iliyokuwa sehemu ya Waafrika. Kati ya Waingereza hawakuwepo wa Moraviani. Kanisa Kuu Katoliki lilihudumia wazungu wachache. Siku hizi sehemu kubwa ya wakazi ni Wakristo, hasa wafuasi wa kanisa la Katoliki, kanisa la Moraviani na kanisa la Kilutheri. Makundi makubwa mjini ni Wasafwa wenyeji na Wanyakyusa waliohamia Mbeya mjini kutoka Rungwe. Wanyakyusa ndio waliotangulia kuleta Ulutheri mjini. Kuna pia msikiti mkubwa na hekalu la Wahindu, bonde la Usangu pamoja na mbuga ya Kitulo. Mbeya ni njia panda ya njia mbalimbali muhimu. Barabara kuu ya rami kutoka Dar es Salaam kilomita 850 hugawanya hapa Mbeya kwenda Malawi, Msumbiji kupitia Tukuyu Rungwe na kwenda Zambia, Afrika Kusini kupitia Tunduma Mbozi. Vilevile njia ya reli ya Tazara hupita Mbeya kuelekea Zambia. Kuna ghala kubwa kwa ajili ya mizigo ya Malawi inayofikishwa kwa reli kutoka Dar es Salaam bandarini ikihamishwa kwa maroli kwenda Malawi hapa Mbeya. Pia kuna stendi ya treni ya Tazara, lakini pia kuna uwanja mpya huko Songwe zipatazo kilomita 40 kufuata njia ya kwenda Zambia. Mbeya ni kati ya miji 10 mikubwa ya Tanzania. Idadi ya wakazi imekadiriwa kuwa wapatao 230,000 mwaka 2005. Wengine wanaishi katika mazingira karibu na Mbeya mjini. Kiasili Mbeya ilikuwa ni eneo la Wasafwa. Siku hizi sehemu kubwa ya wakazi wanaweza kuwa mchanganyiko wa Wasafwa pamoja na makabila ya Wanyakyusa kutoka wilaya ya Rungwe na Kyela, Wanyiha kutoka Mbozi, Wandali kutoka Ileje na Wakinga kutoka Makete. Pia mkoa wa Mbeya una ziwa Ngozi lililo juu ya kilele cha milima ya Uporoto huko Rungwe. Uchumi wa Mbeya umetegemea kilimo cha mazingira yake na biashara. Viwanda mbalimbali vilianzishwa lakini havikufaulu sana. Karibu vyote vimekufa, havipo. Ambavyo kwa mfano kulikuwa na kiwanda cha zana za kilimo, Highland Soap, Mbeya Textile, lakini pia mkoa wa Mbeya unalo daraja la Mungu ambalo halijatengenezwa na binadamu, liliumbwa hivyo hivyo na Mungu. Pamoja na shule za sekondari kuna taasisi kadhaa za elimu ya juu kama vile Chuo Kikuu Teofilo Kisanji ambacho ni chuo kikuu cha kanisa la Moravian Tanzania kinachotoa kozi mbalimbali. Pia kuna chuo cha kilimo Uyole ambacho ni taasisi ya uchunguzi wa kisayansi pamoja na chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino. Pia kuna mlima Rungwe mrefu kuliko yote Mbeya, una urefu wa takribani mita 2960. Na hii ndiyo historia fupi ya mkoa wa Mbeya.